Hiki asili yake ni nchi gani? Na ni vitu gani ambavyo of course vinachanganywa ili kupata mchanganyiko wa alkasusu? Ungana nami hadi mwisho ili upate kufahamu mambo yote yahusuyo kinywaji hiki cha alkasusu. Mimi naitwa Sponsor, karibu. Alkasusu kwa mujibu wa makala mbalimbali na watu kadhaa wajihusishao na biashara hiyo, kinywaji hiki asili yake ni Somalia. Watu wa Somalia hususan madereva waliokuwa wakisafiri umbali mrefu na malori walibuni kinywaji hiki ili kuongezea nguvu za kiume. Na alkasusu ilitumika kama dawa na si kiburudisho, namaanisha kinywaji cha kiburudisho kama ambavyo tumezoea hapa kwetu Tanzania. Vitu vichanganywavyo katika alkasusu ili kupata mchanganyiko maalum ambao huleta sasa impact ya nguvu za kiume ni pamoja na tangawizi, mdalasini, iliki, kungu, habat soda pamoja na maziwa au kahawa, kwamba unaweza ukatia unga wa maziwa, ukatia maziwa au ukatia kahawa. Lakini kwenye maziwa sio maziwa ambayo ni concentrated, ambayo ni piwa, kutokana kwamba maziwa yana tabia ya kuondoa, yani ya kupunguza nguvu ya dawa au sumu au chochote kile ambacho kitaingia mwilini. Kwa hiyo maziwa haya tunayozungumzia hapa ni maziwa ambayo ni yale very diluted, ili kuweka tu ile rangi ya maziwa au nini. Lakini wengine hutumia zaidi kahawa, ambapo alkasusu huonekana kama ni rangi chai fulani ya kahawa, lakini nyingine huonekana nyeupe. Kwa hiyo usichanganyikiwe ukiona kwamba hii mbona alkasusu hii ni nyeupe na hii ni ya rangi ya kahawa au vipi. Zote ndo hizo hizo alkasusu, lakini tofauti ni vichanganywa kama maziwa pamoja na kahawa. Je, alkasusu ina faida gani katika mwili wa mwanadamu? Moja kati ya faida kubwa za kinywaji hiki ni kuongeza nguvu za kiume kwa kuweka sawa mzunguko wa damu. Faida hii hasa ndio hasa inakipa umaarufu mkubwa zaidi kinywaji hiki cha alkasusu nchini Tanzania na viunga vyake. Lakini alkasusu hutumiwa zaidi katika mikoa ya Pwani, hususan Tanga, Zanzibar, Pemba pamoja na Dar es Salaam. Je, kuna madhara yoyote kwa matumizi ya alkasusu ama kinywaji cha alkasusu? Kama ilivyo kawaida, hakuna kitu chenye faida kikakosa hasara. Lakini katika moja kati ya faida kuu, hasara kubwa ya matumizi ya alkasusu inatokea zaidi kwa watu wenye umri mdogo ambao hujiingiza katika matumizi ili kupata nguvu zaidi kwa lengo la pengine kukomoana au kufanya vinginevyo kwa wenza wao. Kwa hiyo hii huchangia migogoro katika familia na katika mahusiano pia, sio familia tu, lakini katika mahusiano, na maanisha mahusiano ya mwanamke na mwanamume, kutokana kwamba mwanaume hutumia hii kitu ili kuweza kujiongezea nguvu ambazo ni extra na kupelekea pengine maumivu makali kwa mwanamke ambaye yuko naye, lakini pia kuweza kufanya ile tendo la ndoa kwa muda mrefu zaidi na kupelekea kuchoka sana kwa mwenza wake, na hii huweza kuchangia zaidi mambo ya kuvunjika kwa ndoa au kuachana achana, magombano yasiyokuwa na faida hii alkasusu. Lakini the West, alkasusu huweza kuweka sawa mzunguko wa damu na kuongeza nguvu za kiume. Mimi sina la ziada, nikuachie wewe mpenzi mtazamaji, we unaelewa nini kuhusiana na alkasusu? Kuna faida nyingine ambazo unazijua kama za ambazo huweza kupatikana katika kinywaji hiki, na ni kwa nini alkasusu hupenda zaidi kutumiwa katika mikoa ya pwani ikiwemo Tanga, Zanzibar pamoja na Dar es Salaam. Lakini pia je, mtaani kwako ipo? Na kama ipo, watu wanaitumiaje? Na ni rika gani ambalo pengine wanapendelea kutumia? Mimi naitwa Sponsor Adams, sina la ziada. Usisahau kusubscribe on my YouTube channel ili kuweza kupata elimu nyingine kama hizi ambazo tunakuwa tunakuletea kila siku. Bye bye.